Amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kitabu chetu cha Usulu Thalatha na kuelezeana yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kupata faida. Jana tuliona mambo matatu. Tukaanza na jambo la kwanza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akaturuzuku neema mbalimbali, lakini pia hakutuacha hivi hivi, alituletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo namba mbili inasema anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, haka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhi kushirikisha na yoyote yule katika ibada zake. Kwa mfano, mtu akawa anaswali huku anategemea hirizi yake, yaani amuomba Allah kisha anamuomba na Mungu mwingine, amtegemea Allah kisha amtegemea na Mungu mwingine. Yaqulu Sheikh Fawzan rahimahullah hafidhahu Allah ta'ala, hadhihi almas'alatu muta'alliqatun bilmas'alati alula لأن الأولى هي بيان وجوب عبادة الله واتباع الرسول. Anasema hii namba mbili Sheikh Fauzan inafungamana na ile namba moja, kwa sababu namba moja yenyewe inaonyesha uwajibu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa maana shahadatayn, na hiyo ndio maana ya shahada mbili, sio ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kusema ashhadu an la ilaha illa Allah kwamba umakata kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadar rasulullah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mas'alatu thaniya, na hii mas'ala ya pili, anna al-ibadata, hakika ya ibada, idha khalataha shirkun, zitakapochanganyikana na shirki, fa innaha la tuqbal, hakika ibada haiwezi kukubalika. Yani ibada yako mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ukamwabudu na Mungu mwingine hapo hapo, ibada hiyo haikubaliki. Li'annahu la budda an takuna al-ibadata khalisan liwajhi Allah, kwamba ibada lazima iwe itakasike, isiingie ndani yake dosari ya kushirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ibada iwe ni hasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman abada Allah, yule ambaye atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa abada ma'ahu ghayrahu, na akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mungu mwingine, fa ibadatuhu batila, ibada yake itakuwa ni batil, yenye kuharibika. Kwa hiyo tunatakiwa dua zetu tukiomba tumuombe Allah moja kwa moja, tukitegemea tumtegemee Allah kwamba yeye ndio ambaye anaweza katuondolea matatizo kama tumepata majanga, na yeye ndiye anaweza akatufanyia yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ibada zetu muelekezee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ibada ambayo itachanganyikana na ushirikina, wujuduha ka adamiha, kuwepo kwake sasa kama haipo tu. Yaani unamwabudu Allah kisha una hilizi yako mfukoni unaitegemea nayo, ibada yako hiyo kuwepo kwake ni sawa na haipo. Lianna alibadata la tanfa'u illa ma'a al-ikhlasi, kwa sababu ibada haimnufaishi mtu isipokuwa ipatikane ndani yake nini? Ikhlasi wa tauhid, na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha khalataha shirkun fasadat, ibada ikichanganyikana na ushirikina ibada ile inaharibika. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika tumekufunulia wewe Muhammad, tumekuteremshia wahai kwako wewe na waliopita kabla yako wewe. La in ashrakta, ikiwa tu utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yahbatanna amaluka, matendo yako yataharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Waqala subhana, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yataharibika yale yote waliokuwa wanayafanya. Ndio maana takia tuogope sana ushirikina. Unaweza kama umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 10 hujawahi kumshirikisha, lakini siku moja tu ukadumbukia kwenye ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta yale yote uliokuwa ukiyafanya. Kwa ushiriki ni kosa baya sana. Tutoa mfano mmoja kwa kumalizia. Falibada la tusamma ibadata illa ma'a tauhid, ibada haiwezi kuitwa ibada isipokuwa iwepo ndani yake na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna salata, kama vile ilivyokuwa sala, la tusamma salata illa ma'a tahara, haiwezi kuitwa sala isipokuwa ipatikane tahara, uchukue udhu usali. Lakini kama utasali bila ya udhu, maana sala yenyewe hamna kitu. Hiyo ndio ibada sasa. Fa idha khalata shirk alibada afsadaha, ibada ikichanganyikana na ushirikina inaharibu ile ibada yenyewe. Kama anna taharata idha khalataha naqidhun min nawaqidh alwudu'i afsadaha wa abtalaha, kama ilivyokuwa sala ikiwa tahara ikiwa itachanganyikana na vitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya udhu inaharibu ile tahara pia, na sala yenyewe pia inakuwa haipo. Kwa ndugu zangu, walihadha yajma'u Allahu fi kathiri min ayati baina al-amri biibadatihi wan-nahyi 'ani shirki. Kwa ajili hiyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi, nyingi sana anakusanya amri zake za kuamrishwa aabudiwe, kisha anaambatanisha na makatazo ya kukataza ushirikina, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Angalia, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe chochote kile. Kwa katoa amri ya kuabudiwa yeye peke yake, lakini vile vile kaambatanisha na katazo la kushirikishwa na Mungu mwingine au viumbe vingine. Wama umiru illa liya'budu Allah, na waja hawakuamrisha isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, wamtakasie yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumwabudu yeye na tusimwabudu pamoja na Mungu mwingine. Kwa leo tuishie hapa inshallah.